Francis, kwa sisi ambao tumeamua kuangalia maendeleo ya nchi, tunaona saizi kuna kamkwamo kako hapo ambapo kama hakatavunjwa, mi naona ni ngumu sana kuendelea mbele.
Mm. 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 Ndio.
Hebu tushauri kwa taaluma yako, tunatokaje kwenye huu mkwamo wa kisiasa? Kwa sababu so far ukiamua kuchimba vizuri unagundua kama hii ndio sababu kubwa ya kuna kwa sasa kuna makundi ya hawa na hawa, ripoti inatoka inataja hivyo hivyo.
Mm.
Sisi tumezoea kwamba ni watoto ambao tulilelewa pamoja, hata kama tulikuja na mifumo sio ya vyama vingi baadaye, hata na venyewe vililelewa kwamba no matter what sisi ni taifa moja.
Ndio. Yeah.
Ila naona kadri tunavyozidi kukua na muda unakwenda, waasisi wameondoka, watu wanaanza kutambuka huko mbele, wanaanza kutengeneza njia tofauti tofauti.
Yeah.
Tunafanyaje hapo? Maana tusipo discuss hiyo tutaendelea kuzunguka pale pale.
Yani ni kwanza mimi nawapongeza kwa ujasiri wa kujadili haya mambo kwa sababu ni sio topic rahisi wala sio kitu ambacho watu wengi wangependa, wangetaka waongelee mambo mengine. Kuna mkwamo mkubwa wa kisiasa kwa sababu bado ugomvi unaendelea. Yaani Tanzania bado ipo kwenye conflict phase. Ni conflict ambayo imekuwa controlled, yani hakuna vitu vya ajabu sana, lakini bado tension ziko juu sana.
Ni volcano ambayo haina eruption, ila ipo inachemka.
Exactly, bado haija-erupt. Na kazi ya tume ni kuhakikisha haierupt. Kwa hiyo sasa kwenye huu mkwamo wa kisiasa ni mkwamo, ni kitu cha kawaida kwenye mazungumzo ya amani. Kuna kipindi pande zote mbili hazitaki wanaita maximalist position. Kila mtu anatoa condition kubwa sana. Na unaweza ukakuta watu wa upinzani wanasema, kwa mfano jana makamu mwenyekiti wa Chadema anasema wanataka Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aachiwe bila masharti yoyote. Hiyo ndio position ya upande wa mmoja wa conflict, unaelewa? Una watu hapa wa haki za binadamu, asasi za kiraia na kila kitu wanataka uwajibikaji moja kwa moja kwenye vyombo vyote na kila kitu. Na una upande wa serikali ambao unataka sio tu utende haki, lakini bado ufungue jalada la uchunguzi wa mambo ya jinai ya watu waliohusika kwenye hivyo vitu vyote. Kwa hiyo hata kama tume ina mapendekezo yote hayo yanakava, yanashinda hapa. Mkwamo wa kisiasa unaweza ukavunjwa na vitu kadhaa. Kwa sababu jana tuligusia tu kidogo kwamba unatakiwa uwape serikali isione kwamba iko threatened, yani iko chini ya hatari. Sababu serikali sasa hivi na yenyewe iko kwa level ya alert ya juu. Inajua kabisa inapambania kitu kinaitwa uhalali. Kwa sababu unaweza ukashinda uchaguzi, na hapo ndipo ambapo upande wa upinzani umefanikiwa malengo yake partially. Chadema kupitia No Reforms No Elections waliahidi wataharibu na kuzuia uchaguzi. Labda hawajazuia uchaguzi, lakini waliweza kweli kuharibu in a way ambayo ilituma ujumbe mkali mno. Kwa hiyo katiba mpya hata kama imepitia changamoto binafsi za kiongozi wao Lissu, ili ni sacrifice ambayo itafanikiwa kwa sababu tume imeshatoa deadline ya kwamba by mwaka 2028 hii katiba mpya sasa isiwe mambo ya mchakato kurushwa mbele, kwa sababu imetumika kama kwenye chanzo, lakini pia nimetoka kwenye mapendekezo issue ya katiba mpya. Na hiyo katiba mpya ndio itatoa zile vipengele vya usimamizi wa uchaguzi nini, vitu vyote ambapo uchaguzi ujao wataenda kama walivyotaka. Wakati anashinda uchaguzi Mlimani City, Tundu Lissu alisema hivyo kwamba atataka kwamba hatutaingia uchaguzi wa sasa hivi, kaeni tu pembeni, twende tukapambane next time tukiwa tumeshapata vifungu vizuri. Kwa hiyo katiba mpya ndio engo ambayo inaweza ikasaidia kwa nafasi yake kuvunja mkwamo wa kisiasa. Lakini sasa procedure ya kufika hadi 2028 bado ni ndefu. Kuna vitu vya mapema ambavyo tume imependekeza vya kufanya na hivyo. Lakini jana tulikuwa tuko sehemu moja ambayo ndio tuliishia katikati, issue ya kuangushia jumba bovu polisi na madhara yake, kwa sababu leo nilikuwa nimejiandaa pia kwa ajili ya kuelezea madhara ya kuwarusha polisi chini ya basi na kwa mifano ya kihistoria kabisa.
Na ukasema pia ni taasisi ambayo inajitegemea na obvious wakiona kuna jumba bovu linataka kuangukia, kuna namna watakuja pamoja kujilinda pia.
Watakuja pamoja. Yeah, ni taasisi ya muda mrefu. Na kwenye tume wana mwakilishi IGP mstaafu Said Mwema. Unaelewa, I'm sure kuna engo ambazo zimeangaliwa nyingi. Kwa hiyo sasa Kwa nini kuna jaribio la kufanya shortcut ya kuangushia jumba bovu polisi, na kwa nini mimi nadhani sio wazo zuri?
Na kwa nini unahisi ni kuangusha jumba bovu? Mimi naona ni kuwajibisha.
Yeah, nitakuelezea kwa nini pia.
Nieleze kwa nini unatumia kauli ya kuangushia jumba bovu.
Yeah, ni swali zuri sana. Swali very good. Na kwa sababu tume imesema changamoto zilizofanya machafuko ya tarehe 29 ni wengi. Kuna yale ya muda mrefu, zile grievances zilizokuwepo na zile za dakika ya mwisho triggers zilizofanya sasa watu waende sasa bwana tukafanye tulichofanya, tukakiamsha, tukakiwasha.
Tuwakiamshe.
Kuna issue za mambo ya uchaguzi, unaelewa? Viongozi let's say kama labda kama Chadema na ACT kutoshiriki, vyama vikubwa vya pili, yani cha pili na cha tatu kutoshiriki, labda kutoshiriki labda Luhaga Mpina kwa sababu za kisheria na hao wengine kwa sababu hawakusaini ile form ya maadili ya kushiriki Chadema. Kwenye macho ya watazamaji na jumuiya ya kimataifa wanaweza wasione hiyo mistari yote wakasema no, vyama vikuu viwili viliondolewa kwenye ushindani kinguvu kabisa. Sasa nilichokuwa nasema ni kwamba kwenye upande wa kwa nini sasa polisi hawezi kuangushia jumba bovu, kwa sababu tume imesema kulikuwa na issue za kisiasa kwamba kuna vyama vikushiriki. Kuna issue ya umaskini ambao ni changamoto ya sera labda za uchumi au spidi ya maendeleo ya serikali. Kuna issue ya rushwa. Mara ya mwisho umesikia TAKUKURU wana high profile case ni lini ya kushutumu mambo ya rushwa? Kulikuwa na factors nyingi sana za mambo ya utekaji, kujilimbikiza mali, katiba mpya, nini. Ni failure za taasisi mbalimbali za serikali kuanzia kwenye chama, serikali na vyombo mbalimbali ambavyo vilishindwa kufanya wajibu wao wote kulingana na maelezo ya tume, mpaka mwisho ikafika kwamba kukawa na vurugu, afu zimamoto wakaja polisi. Lakini hiyo maana yake hao ni wa mwisho kabisa kwenye ule mstari ya failures, kwa sababu kuna failures nyingi. Jana tulikuwa tunaongelea hadi intelligence failure ambayo moja kati ya wajumbe wa tume Lieutenant General George Mella alisema kulikuwa na failure pia upande wa intelijensia, kwamba walizidiwa speed.
Kwamba walizidiwa speed.
Ndio walijua wanapanga, lakini walizidiwa speed ya maamuzi, kwa sababu kulikuwa naelezea jana upendeleo wa kifikra, cognitive bias, ule unaweza sema Tanzania haijaitokea kitu kama hicho. Oh, Watanzania ni watu wa amani.
Watafaa
Kumbuka sasa failure za vitu vyote hivyo, mmeshindwa kuzuia kote, kazi imekuja kumwangukia mwisho wa siku polisi, baada ya taasisi mbalimbali za serikali kushindwa kufanya hilo jambo.
Yaani uvivu wa kifikra kwa sababu ya mazoea
Wa kifikra au kukosa hata utashi sometimes, underestimation.
Au underestimation. Yaani unamkadiria mtu.
Unamkadiria.
Kwa hiyo vitu vyote tume imeelezea, hata local government, uwajibikaji wa serikali za mtaa, vitu vimeshindwa kusolviwa local government, vinapanda kwa ngazi ya kitaifa. Polisi wamekuja kuzima moto na kuzuia nchi isiende kwenye machafuko zaidi. Unaelewa? Maana yake wamezima moto ambao ulianza kuwashwa taratibu kwa miezi 6 kuanzia Januari 2025, kulikuwa na hilo vuguvugu muda wote. Sasa hatari za kuliangushia, mimi sasa nitakwambia sasa hatari za
Uniambie kwa nini inaitwa kuangushia jumba bovu.
Kwa sababu polisi ni taasisi ambayo na yenyewe ni player kwenye siasa. Sawa? Na ni uti wa mgongo wa serikali. Pale maamuzi yanayofanyika na wanasiasa wanategemea vyombo vya ulinzi na usalama visimame nao, na kama uongozi wa kisiasa utafanya maamuzi ukawaachia polisi jukumu, alafu sasa jambo likatokea huku uongozi wa kisiasa ukawa umepona namna, alafu wale watekelezaji wakafanya hivi, kitachotokea, na nitatumia mifano ya nchi tatu ambao washaiwarusha polisi chini ya basi na nchi zikasambaratika kabisa, kwa sababu kukakosekana sasa ile trust kati ya serikali na enforcers wao. Kwa mfano Iraq, baada ya Saddam Hussein kuondolewa, uongozi mpya wa Iraq ulisema tunataka to de-Baathify. Baath kilikuwa ni chama cha siasa cha Saddam Hussein. Wakasema tunataka tuwatoe polisi wote wa Baathification. Wote walikuwa ni makatili, wauaji na kila kitu. Wale polisi walivyoondolewa wote wakiwa hawana kazi, hawana ajira, frustrated, aibu pia kwenye jamii kwamba tumerudi hivi nini. Walijiunga wakachukuliwa wengi Katika kikundi cha ISIS. ISIS ilianza kwa sababu ya maaskari waliokuwa disillusioned.
Na ISIS ni kikundi cha kigaidi, labda kwa asiyefahamu.
Ni kikundi cha kigaidi kwa sababu una watu ambao wana ujuzi, wana ufundi na wana hasira ya kutelekezwa na mfumo wa kisiasa ambao umewaacha wao ndio wameshikilia mfuko wa lawama.
Yeah.
Kwa sababu hawatasema kwa nguvu, oh tumeasi sijui nini, watakaa kimya.
Lakini walifanya.
Ndio.
Kwa hiyo hapo unachotaka kusema
Walikuwa wanafanya, na kuna ambao walifanya zaidi hata nje ya sheria za kipolisi. Kuna ambao walifanya tofauti na ndio ambao watashughulikiwa binafsi, mtu mmoja mmoja.
Na ndo changamoto iliyopo.
Mtu mmoja mmoja.
Kwa unachotaka kusema hapo, hasira ya polisi hapo ilikuwa ni kwamba nyie mmetupa maelekezo, mmefanya maamuzi, mmetupa maelekezo, sisi tumetekeleza kazi yenu isiyo nzuri, afu sisi ndo mkatutelekeza. Hiyo ndio ilikuwa hasira yao.
No, hasira hawana hasira hadi sasa hivi. Hasira ni kama itafika wa Iraq.
Nasema natolea mfano wa Iraq.
Yeah, wa Iraq ilikuwa ni hivyo. Lakini pia hata Misri kulivyokuwa na yale maandamano yale ya Arab Spring yale kile kipindi.
Arab Spring.
Baada ya Hosni Mubarak uongozi wake kuondolewa, walikuja watu wapi wakasema, oh, hawa polisi waliumiza sana waandamanaji, walikuwa na fujo, waliua watu, wakaanza kushambulia uongozi wa juu wa polisi wa Misri. Kilichotokea baada ya wiki mbili tu kukaanza kuwa na wizi mtaani, vurugu, kwa sababu polisi waliparalyze. Wakasema unajua nini? Nalipwa shilingi ngapi kwanza? Naelewa? Hiyo kitu kishaingia kwenye akili ya polisi kwamba ni risk maisha yangu, ni risk kipato changu, ni risk hata future pension yangu kwa maamuzi ya wanasiasa au kwa failure ya wanasiasa. Wanaweza wakarudisha mikono nyuma. Unaelewa? Wakarudisha mikono nyuma kabisa. Next time kuna maandamano nchi, polisi waka ile kuwaza hata kutoka hata kulinda, wanaweza wakabaki. Ndio maana unaona kuna serikali huwa zinaanguka. Serikali nzima iko hapo, unaona kama ya Afghanistan au ya nchi gani, Syria juzi au wapi, unashangaa tu watu wamevamia mpaka ikulu, hamna, hawakuzuiliwa na polisi au nini. Ni kwa sababu mara nyingi unakuta polisi walikuwa wametelekezwa kiasi hicho au wanajeshi au nini, kitu kama hicho.
Lakini sasa Francis, hapo mimi mbona ni kama nanusa kwamba ni kwamba hayo matukio inafika pahala jeshi la polisi nataka liogopwe, like wasiwe held accountable kwa matukio, kwa sababu ndio mnalinda nchi, lakini sasa kuna point mnatakiwa mlinde nchi na watu.
No.
Mnatumia aina gani ya nguvu ku utilize tatizo?
Kwa sababu
Nani anawanyoshea vidole na kuwaadhibu kwa walichokifanya? Kwa sababu siku zote kuna matokeo baada ya kufanya kitu.
Ndio.
Umefanya kizuri, umefanya kibaya, lazima tudili na yale matokeo.
Ndio.
Sasa tuwaogope, yani nchi kama hizo ziogope kwamba sasa polisi wasiulizwe kwa sababu wanaweza wakageuka.
No, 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 no. No, wanawajibishwa na hata kwenye tume ya Judge Osman Chande wamesema kuna polisi ambao wali act nje ya PGO. PGO ni Police General Orders. Hizo ni nje ya katiba, hiyo ni za polisi wenyewe wanazofuata ndani kwa ndani. Hata wakifeli kuna court martial za mapolisi na wanajeshi huwa wanaadhibiana kijeshi ndani kwa ndani. Lakini this time wataadhibiwa pia kiraia kwa sababu issue ni ya kitaifa. Lakini sasa issue sasa itakuwa ni kwamba watakuwa wana single out vitendo kimoja kimoja, kwa sababu mimi naelewa kwamba watu wanataka uongozi wa juu, kwa sababu ukiangalia watu wanachotaka ni nani aliyetoa amri. Watu wanatafuta mtu mkubwa wa kumwangushia, na mimi ndo nakwambia the risks za hizo, na sio kwamba hawatawajibika, kwa sababu kuna single cases. Jana nilitoa mfano wa mtu ambaye alipigwa risasi za uti wa mgongo akiwa dukani na vitu kama hivyo. Hizo cases zinakuwepo. Kwanza polisi wanawajibishwa karibia kila siku. Hata juzi hapo na mapolisi walifungwa huko Mtwara kwa kesi moja hivi.
Walihukumiwa kunyongwa.
Walihukumiwa kunyongwa polisi, unaelewa? Unaelewa? Hata yule alimtolea bastola Judge Nape alikuwepo kwenye ile issue ya Mtwara kwa juzi akahukumiwa. Kwa hiyo issue ya moja moja ya polisi haitamuondoa mtu kwenye uwajibikaji. Mimi ninachojaribu kusema ni the dangerous shortcut ambayo sio tu upande wa asasi za kiraia unataka, lakini hata temptation ipo kwa uongozi wa kisiasa kwamba basi tufunike, tumwangushie mtu. Na hatari yake ni kwamba polisi wanaweza wakasusia general duties tu za kila siku, kukawa na crime, unaweza ukaona panyarodo anarudi, unaweza ukaona nini, kwa sababu tu ile inactiveness ya polisi tu kusema bwana, unajua nini, sisi kwanza ndo kitokea tunaangushwa jumba bovu wakati tunafanya kazi yetu.
Tufunike funike kombe.
Lakini kwa experience yako umeongelea polisi kufanya kazi nje ya PGO. Nilivyoelewa mimi kama raia wa kawaida ni kwamba labda inaweza kutokea labda kuna vurugu, polisi akafanya kazi nje ya utaratibu wa kawaida.
Ndio.
Ni nini kinaweza kikapelekea polisi kufanya hivyo, yani kutekeleza wajibu wake nje ya Ya utaratibu wa kawaida.
Ya utaratibu wa
Mazingira tu tofauti, hofu, unaelewa, kubaki kuwa wachache, unaweza mkawa wawili watatu mnalinda kituo cha kupiga kura, wakaja watu wengi zaidi, labda 50, 100, ukarusha bomu la machozi ukazidi kuja, unaelewa?
Ukatumia nguvu zaidi ya
Hiyo kitu inatokea ni hofu pia, kwa sababu kwenye ukiangalia report kuna hofu pia ambayo ilikuwepo kwa vyombo na uzoefu, kukosa uzoefu. Ndio maana baada ya ugomvi kama kuna kuwaga na kitu kinaitwa Security Sector Reform, SSR, ni kitu very common kwenye baada ya nchi nyingi kumaliza ugomvi. Hata Uganda kule tulivyomaliza, tulivyoicapture Uganda Tanzania, tuliwekapeleka polisi wetu wakaanza kuwa polisi wa Uganda, Tanzania wakawa polisi wa Uganda, na kuwa train polisi wa Idi Amin kwamba mnatakiwa mjali haki za binadamu, mnatakiwa muwe mnatoa huduma, sio kuwakomoa watu. Kwa hiyo nadhani pia kunatakiwa kuwe na security sector reform kwenye upande wa polisi.
Kabisa.
Francis, tuna dakika 3 Makrina.
Labda Caesar, labda France, sasa pamoja na yote tunatokaje hapa kwenye huu mkwamo wa kisiasa kama taifa?
Asante sana. Kwanza tunatoka kwenye huu mkwamo kwa kuhakikisha kuna consistent messaging kwenye upande wa tume na viongozi wengine wote, kuwe na lugha moja na pia kuwe na timeline inayoelezea kabisa, yani kusiwe na surprise tu watu wanaamka wanaambia kesho tume itaongea. Inatakiwa itoe ratiba kwamba mwezi wa 5 tarehe fulani kutakuwa na inquiry ya uchunguzi wa jinai kuangalia watu waliofanya makosa jinai. Tarehe fulani kutaanza tuongea na asasi za kiraia kwa ajili ya raundi mpya ya maridhiano au mapendekezo. Wakati kuna na timeline ambayo inaonyesha at some point watu wataingia kwenye mchakato, maana sasa hivi bado ni wazee, kuna baraza la wazee linaandaliwa, kuna tume peke yake. Kwa hiyo ile inclusion level kuanzia kwenye baada ya uchunguzi kunatakiwa kuwe sasa na level mpya. Lakini pia unatakiwa watu waanze kupewa ushindi mdogo mdogo upande wa upinzani na upande wa siasa kiraia na umma kwa jumla. Ushindi mdogo mdogo wa taratibu za hapa na pale na za muda mrefu ambao ndio mwisho wa siku itakuwa katiba mpya.
Kujenga imani.
Kuna measures za kujenga imani taratibu, kwa sababu ukiangalia upinzani huko unakaribia na wenyewe kushinda, kwa sababu lengo la katiba mpya ndilo ambalo lilikuwa kizungumkuti kikubwa kuliko chote kwa ajili ya kudetermine sheria za uchaguzi zitakuwaje kwenda mbele. Lakini sasa just cha kuongezea tu wakati tunamalizia hichi kipindi ni kwamba hii hali imeshaitokea hapa kwenye nchi nyingine, na mkwamo wa kisiasa au wa kwenye negotiation au kwenye ugomvi ni kitu cha kawaida.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.